Ya haleluya, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati mwingine tena, jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja siku ya leo kukutana nawe ndugu mpendwa. Niko hapa siku ya leo kuweza kukutana nawe kwa habari ya mambo machache na mafupi sana. Ninaamini kabisa ndugu mpendwa ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa katika ulimwengu huu, na nikirudi hususan kwa habari ya nchi yetu ya Tanzania, yako mambo mengi sana, na kwa habari ya wanadamu wamekuwa ni watu ambao wana hofu sana kwa sababu ya hili janga la korona. Watu wengi kwa sasa wamekuwa ni watu ambao wanenenda kwa namna ya hofu kubwa sana, lakini nimekuletea neno hili ndugu mpendwa siku ya leo ili niweze kukuinua tena kiimani na kuweza kuinua huo moyo wako ambao pengine umeshuka chini kwa hofu. Nataka niseme tu neno moja ya kwamba usiogope. Niseme neno moja ya kwamba usiogope, na kama kuna jirani yako hapo mwambie usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiogope kabisa, kwa sababu Mungu aliyeanza nasi ndiye aliyeko pamoja nasi na atazidi kuwa pamoja nasi. Kanisa la Bwana halitaachwa kamwe, na wale watu ambao wanamtumaini Mungu ndani ya mioyo yao kamwe hawatoachwa na Mungu. Endelea kumtumaini Mungu, wala usiwe na hofu ndani ya moyo wako, wala usitetereke kabisa ndani ya moyo wako. Mwamini Mungu na uendelee kumwamini Mungu zaidi. Moyo wako umshikilie Bwana. Endelea kumtumaini Mungu zaidi. Watu wengi kwa nyakati za sasa wamekuwa ni watu ambao wana hofu kubwa sana, wana hofu nyingi sana sana sana. Mioyo yao imeshuka chini, nafsi zao zimeinama chini. Lakini Daudi akasema ya kwamba ewe nafsi yangu, kwa nini kuinama? Inuka umsifu Bwana, inuka umwimbie Bwana, inuka umtukuze Mungu. Nami niseme ya kwamba inua tu moyo wako umwambie Bwana, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kukaa pamoja na nchi ya Tanzania, endelea kukaa pamoja na nchi ya Tanzania, endelea kuwa pamoja na wote ulimwenguni kote, wale ambao wanakuamini. E Mungu, endelea kusimama nao. Nami niseme neno hili siku ya leo na huu wakati ya kwamba usiogope, endelea kusimama mbele za Bwana. Usiogope kwa vitisho vya namna fulani, usiogope kwa maneno ya namna fulani. Maandiko anasema msiogope kwa sababu yao wao wauao mwili hata wasiweze kuiangamiza roho. Kwa hiyo usiogope kabisa, ndugu mpendwa, simama mbele za Bwana na uwe jasiri na mtu mwenye nguvu. Naamini kabisa ya kwamba kwa moyo wako kumpa Mungu nafasi, kamwe mabaya hayatokukuta, wala tauni yoyote ipitayo gizani na tauni yoyote inayoenenda katika ulimwengu huu wa sasa. Ninaamini kabisa ya kwamba kila mmoja aliyemshika Yesu Kristo aliye hai ndani ya moyo wake kamwe hataangamia yeye na nyumba yake. Kaa na familia yako, iambie ya kwamba msiogope, asema Bwana wa majeshi. Mungu anasema usiogope. Uko shuleni, uko katika chuo fulani, uko kwenye biashara, uko kwenye mahangaiko fulani, uko kwenye sekta fulani ya kujitafutia riziki yako, usiogope. Mwambie Mungu ya kwamba nakutumaini wewe katika kutenda kwangu, na kutumaini wewe katika kuenenda kwangu, na kutumaini wewe katika kuishi kwangu, na kutumaini wewe katika uwepo wangu, na kutumaini wewe mimi na nyumba yangu, na kutumaini wewe mimi na familia yangu. Mwambie Mungu ya kwamba wewe utabaki kuwa kimbilio la maisha yangu, utabaki kuwa kimbilio la uzao wangu, utabaki kuwa kimbilio la mafanikio yangu, wala kamwe sitoruhusu jambo lolote liweze kunitia hofu na moyo wangu ukawa na hofu. Sitaruhusu kamwe jambo lolote likae ndani ya moyo wangu na kushika moyo wangu kurudisha nyuma. Sikiliza nikwambie jambo moja la msingi sana. Maandiko yanazungumza wazi yakiongea kwa habari ya kile kitabu cha Zaburi. Ukisoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 46 na mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Naam, kitabu cha Zaburi sura ya 46 ule mstari wa kwanza hadi mstari ule wa pili. Maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Mstari wa kwanza maandiko yanasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Haleluya! Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana tele. Sio tu utakaoonekana, utakaoonekana tele. Haleluya! Wakati wa mateso. Mstari wa pili, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima Moyoni mwa bahari. Maandiko yanasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Nisikilize nikwambie, Daudi anatufundisha jambo ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Wakati kama huu watu wana hofu kubwa, ulimwengu una hofu kubwa sana juu ya korona. Je, vipi kuhusiana na maisha yako? Unaendelea kumwamini Mungu na tumaini lako liko kwa Mungu au unaogopa? Vipi kuhusiana na wewe ambao unamtumikia Mungu, mtumishi wa Mungu, kuhani wa Bwana? Yawezekana wewe ni mtume, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu ama nabii. Vipi kuhusiana na kazi ya Mungu ambayo unaifanya? Vipi kuhusiana na kazi ya Bwana ambayo wewe unaifanya? Unaifanya kwa hofu, kwa vile ambavyo unasikia maneno yakisemwa ya kwamba kuna hatari kubwa, au unafanya kwa kumtumaini Mungu ya kwamba yeye kwetu sisi ni kimbilio na nguvu? Hakuna jambo ambalo linaweza likawa juu ya Mungu. Haijalishi limesikika kwenye masikio yetu kwa namna gani, haijalishi jambo hili limekuwa likizungumzika kwa namna gani, haijalishi jambo hili limekuwa kubwa kiasi gani, limekuwa ni jambo ambalo limeushika ulimwengu kwa nafasi kubwa kiasi gani, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu aliye mkuu, atabaki kuwa Mungu juu ya yote na katika yote. Hakuna jambo ambalo litasimama juu ya Mungu hakika hata siku moja. Nisikilize nikwambie, endelea kumtumaini Mungu. Mungu peke yake ndiye anayeweza, na ndio maana maandiko yanasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haijalishi huu wakati ni wakati gani. Yawezekana uko shuleni, kwenye chuo fulani, kwenye biashara, kwenye kampuni, kwenye kiwanda, unafanya kazi huna amani, unafanya kazi kwa hofu. Sikiliza nikwambie, ukimfanya Mungu kuwa tumaini na kimbilio, hakika atafanyika kuwa nguvu kwako. Sikiliza hii sauti inayosema na wewe. Hakika ukimfanya Mungu kuwa kimbilio, yeye ndiye atasimama kuwa nguvu juu ya maisha yako. Hakuna jambo ambalo litakuwa ni udhaifu juu ya maisha yako. Hakuna jambo ambalo litasimama kukurudisha nyuma, wala hautaangamia kamwe. Maandiko yanazungumza wazi, yanasema ya kwamba hatutakufa bali tutaishi, ili tuyasimulie matendo ya Bwana yaliyo makuu. Nami naamini kabisa ya kwamba Mungu yule yule aliyetuvusha miaka ya nyuma kwa magonjwa yale mabaya, yawezekana mabaya kuliko haya au mabaya kuliko huu ugonjwa, naye alituvusha. Yeye ni yule yule jana, yeye ni yule yule leo na hata milele, kamwe habadiliki. Aliyetuvusha miaka hiyo atatuvusha hata sasa, atatuvusha hata huko mbeleni tunakokwenda, kwa sababu katika safari ya wokovu kuna mambo mengi ambayo husimama kuwa bere na kikingi mbele ya maisha yetu. Sikiliza nikwambie, yako mambo mengi sana ambayo katika safari ya wokovu yanasimama kuwa bere ama kigingi cha kukuzuilia wewe kuendelea kumwamini Mungu. Mtumaini Bwana aliye hai, mwamini Yesu Kristo aliye hai, yeye aliyetufia msalabani. Kamwe yeye ni Mungu wa umilele, hatutaangamia tutakapokuwa ndani yake. Maandiko anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana yake ni kwamba tutakapokuwa ndani ya Mungu na tukakaa ndani ya mapenzi yake na misingi yake, hakika hakuna tauni ipitayo gizani, wala jambo lolote la ugonjwa wowote, udhaifu wowote, wala mauti yoyote, vifo vyovyote vitakavyopita juu yetu. Mungu atakuwa nuru kwetu ijapokuwa kuna giza. Mungu atakuwa uhai kwetu kujapokuwa na shida ya mauti. Mungu atakuwa uponyaji kwetu penye magonjwa. Na ninaamini kabisa ya kwamba, nami natamka siku ya leo na wakati huu ya kwamba watu wote walio dhaifu mahala popote pale, kwa jina la Yesu ninatamka ya kwamba mioyo yao ikainuke tena imtumaini Bwana, kwa sababu wote wanaomfanya Mungu kuwa kimbilio, maana yake ni kwamba Mungu hufanyika kuwa nguvu kwao. Mungu hufanyika kuwa nguvu kwao. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, siku ya leo usimwache Mungu, endelea kumtumaini. Endelea kumtumaini Mungu, wala usimwache kabisa. Mshikilie Mungu huyo aliye hai. Ninaamini kabisa ya kwamba ataendelea kukuvusha wewe, ataendelea kukupigania wewe, wala usimwache kabisa. Lakini mbali na hapo, acha nisome kitabu cha Zaburi ile sura ya 59. Zaburi 59 mstari wa 15 hadi wa 17. Nataka kuna jambo nikuonyeshe hapa ili uweze kujifunza. Kuna jambo ambalo nimekuletea leo linasema usiogope. Haleluya, usiogope kamwe. Usiogope kamwe. Ninasema hivi kwa sababu siogopi. Nataka niweze kukufundisha ya kwamba kati ya watu watatu au watu wanne, wewe Ni nani? Kati ya watu wanne wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna Meshaki, kuna Shadraka, kuna Abednego na kuna wale watu ambao waliogopa. Hao ndio watu wanne waliogopa, wakalisujudia sanamu la Nebukadreza. Je, wewe uko kati ya watu gani? Kati ya Meshaki, Shadraka, Abednego au wale watu ambao tukiwajumlisha tunapata mtu wanne, wale watu waoga waliosujudia sanamu la Nebukadreza? Je, vipi kuhusiana na wewe? Uko kati ya watu gani? Upo miongoni mwa watu gani? Upo miongoni mwa wale watu watatu, Meshaki, Shadraka na Abednego, au uko ndani ya wale watu ambao ni kundi tukilijumlisha tunawaita ni watu wanne, ambao ni watu waliokubali na kuitii sheria ya mfalme? Sikiliza nikwambie, Meshaki, Shadraka na Abednego waliamua kusimama, wakasema Mungu wetu ndiye kimbilio na nguvu kamwe, yeye ndiye msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hata wewe mfalme utakapotukamata na kututia ndani ya tanuru hii, tunaamini kabisa ya kwamba Mungu wetu tuliyemfanya kuwa kimbilio hata tuacha kamwe tukaangamia na moto wa tanuru hii, bali atatuokoa. Na ni kweli walipotupwa ndani ya ile tanuru, akaonekana Yesu Kristo ndani yake, akaonekana Mungu ndani yake aliyekuja kwa umbo la malaika, akasimama ndani ya ule moto, wale jamaa wakatoka angali wa hai. Vipi kuhusiana na wewe katikati ya janga hili? Vipi kuhusiana na wewe katikati ya ugonjwa huu wa korona? Je, uko miongoni mwa watu gani? Meshaki, Shadraka na Abednego, ama uko miongoni mwa wale watu waoga ambao waliinama wakalisujudia lile sanamu la Nebukadreza? Hebu tuangalie Zaburi 59 mstari ule wa 15 hadi mstari wa 17. Maandiko anasema, watatangatanga hao wakitafuta chakula, wasiposhiba watakesha usiku kucha. Nisikilize ule mstari wa 16, nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Mstari ule wa 17, nisikilize kwa makini. E nguvu zangu, nitakuimbia kwa furaha, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu, Mungu wa fadhili zangu. Ule mstari wa 16 maandiko nasema, nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliye ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Tunaamini kabisa ya kwamba taifa letu la Tanzania likimfanya Mungu kuwa makimbilio, likamfanya Yesu Kristo kuwa kimbilio kwa dini zote, wakamwamini Mungu aliye hai, watu wakainama na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wakamwomba yeye na kuomboleza mbele zake, ili Mungu aweze kulitazama taifa. Hakika tutaishi kwa mkono wa Bwana, hatutaishi kwa kuhitaji sapoti ya vitu fulani, hatutaishi kwa kutegemea mambo fulani, hatutaishi kwa kutegemea kinga, tutaishi kwa mkono wa Bwana. Tunaamini kabisa ya kwamba Mungu ni Mungu aliye mkuu juu ya yote. Yeye ndiye anafahamu vyema. Yawezekana madaktari wasijue kiundani zaidi tatizo hili ni tatizo la namna gani, lakini Mungu analijua vyema kabisa, maana yeye hakuna jambo ambalo linashindikana la lenye kumshinda mbele zake. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Ninaamini hakuna jambo pia ambalo linajificha mbele za Bwana. Ninaamini kabisa hakuna jambo ambalo linajificha mbele za Bwana. Tusome pia hichi kitabu cha Zaburi 61. Tuangalie tena Zaburi 61. Kitabu cha Zaburi 61 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko anasema, E Mungu, ukisikie kilio changu. Maandiko yanasema wazi mstari wa kwanza, Zaburi 61 mstari wa kwanza hadi wa 4. E Mungu, usikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo. Maandiko yanasema wazi kabisa, E Mungu, ukisikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Mstari wa pili, toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo, uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Mstari wa tatu, kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate, adui asinipate. Nami natamka neno hili kuanzia sasa, huu mstari wa tatu, ya kwamba ukimfanya Mungu kuwa kimbilio lako, adui hatakupata, korona haitakupata, magonjwa mengine yoyote hayatakupata.
Udhaifu wowote hautakupata. Majeshi ya pepo wabaya wa kuzimu hayatakupata. Laana yoyote haitakupata, bali baraka itakaa juu yako daima na milele. Ninaamini kabisa ya kwamba ukimfanya Mungu kuwa kimbilio, mabaya hayatakupata kamwe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Popote ulipo, ikiwa uko shuleni, uko chuoni, uko kwenye biashara, uko mahala popote, wewe ni daktari, amini ya kwamba nikiwa na Mungu na namtumaini yeye, haijalishi nakutana na wagonjwa wangapi wenye hili tatizo, lakini ukimtumaini Mungu, kamwe ugonjwa huo hautakupata. Bwana Yesu asifiwe. Hautakupata kabisa, ninaamini hivyo. Watu leo hii wanaenenda kwa mashaka, lakini sikiliza nikwambie, kamwe ukimtumaini Mungu, tatizo baya na jambo baya halitakupata. Mstari ule wa nne, mstari ule wa nne, nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia stara ya mbawa zako, nitaikimbilia stara ya mbawa zako. Huyu ni Daudi anatufundisha ya kwamba haijalishi tunapitia wakati gani, haijalishi taifa liko kwenye nini, haijalishi wanadamu wanapitia kwenye ugumu gani, haijalishi, Bwana Yesu asifiwe, haijalishi taifa linapitia wakati gani, haijalishi viongozi wanapitia wakati gani, wana hofu kiasi gani, haijalishi wafanyakazi, wafanyabiashara, wanafunzi, haijalishi wajasiriamali, haijalishi mtu awaye yote anapitia katika wakati gani, lakini tukimfanya Mungu kwa kimbilio, ninaamini kabisa ya kwamba kamwe hatutoangamia. Nami nina uhakika ya kwamba taifa la Tanzania ni taifa ambalo ni Kanaani ambayo Mungu tayari amekwisha kuibariki na Mungu anailinda kwa sababu anajua ni taifa lake. Nami naamini kabisa tukishikamana, mimi na wewe, mimi na jirani yako, mimi na taifa jingine, tukaomba mbele za Bwana, kamwe ugonjwa huu hautapata nafasi. Kwa hiyo tushikamane, mimi na wewe, kanisa hili na kanisa hilo, kanisa hilo na la jirani, tukishikamana kuomba, mimi mtumishi na mtumishi mwingine, mimi kuhani na kuhani mwingine, tukashikamana kuomba, ninaamini kabisa kwamba Tanzania itabaki katika amani ile ile, Tanzania itabaki katika ushindi ule ule, itabaki katika namna ya kuwa na afya njema. Taifa letu sio taifa la magonjwa, na ndio maana hata ilipoingia hatukuona mtikisiko mkubwa sana, ila tu ni kuwa na hofu nyingi ndani ya mioyo yetu. Hofu zimejaa sana kuliko vile ambavyo pengine ilipaswa kuangamia. Lakini wacha nikwambie siku ya leo, tukimfanya Mungu kwa kimbilio, kamwe tauni hii haitatupata. Ninaamini kabisa, nami ninaamini ya kwamba familia yako ikimwamini Mungu aliye hai, ikamshikilia Bwana aliye hai, ikamwamini Yesu ndani ya mioyo yao, kamwe matatizo hayatatupiga, magonjwa hayatatupiga. Sikiliza nikwambie, neno la mwisho ni kwamba usiogope. Tembea na neno hili, usiogope kamwe, usiogope. Mungu ni Mungu mmoja tu. Tusiufanye ugonjwa huu kuwa ndiyo Mungu mbele yetu. Tusiogope tukatetemeka, tukashindwa kufanya kazi zetu, tukashindwa kuitangaza injili ya Bwana, tukashindwa kuyafanya yale Mungu ambayo ametukusudia tuyafanye, tukashindwa kuyatimiza makusudi ya Mungu yaliyoko ndani yetu kwa sababu ya tetemeko hili. Hili ni tetemeko ambalo kamwe haliwezi kusimama mbele ya jina la Bwana. Hili ni tetemeko ambalo kamwe haliwezi kusimama mbele ya jina la Bwana, haliwezi kusimama mbele ya nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziko juu zaidi ya tatizo hili. Ninaamini kabisa, nami natoa nabii siku ya leo ya kwamba yaja siku ambayo ni njema, iliyobeba uponyaji, iliyobeba afya kwa habari ya ulimwengu mzima, kwa habari ya ulimwengu mzima. Nami ninasema usiogope popote ulipo, uwe Tanzania, nje ya Tanzania, uwe katika mataifa ya mbali sana, usiogope kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu yupo pamoja nasi na atasimama pamoja nasi. Mshikilie Mungu, mtumaini Mungu, wala usikubali jambo lolote likafanyika Mungu ndani yako. Asifanyike au asipatikane yeyote atakayekuwa Mungu ndani yako, bali Mungu aliye hai aliyeziumba mbingu na nchi akaendelee kuwa Mungu wako. Tuinue imani zetu, tusiiname chini. Haleluya! Mioyo yetu isiiname chini, tusichoke, tusio wadhaifu. Mungu wetu ni Mungu wa milele. Mungu wetu anaishi, yuko hai. Kwa nini sisi nafsi zetu kuinama? Kwa nini mioyo yetu kushuka chini? Tusitishwe wala tusipate mitetemeko ya ajabu ndani yetu. Mioyo yetu iendelee kusimama mbele za Bwana. Nami ninatangaza leo ya kwamba hakika ukisimama mbele za Bwana, nami nasema ya kwamba hautoangamia kamwe, Hautoangamia usiku, mchana, wala wakati wote. Hazitapita juu yako nyakati mbaya za mauti, hazitapita nyakati mbaya za vifo juu ya familia yako, kwa kuwa wanaomtumaini Bwana ni sawa na mlima Sayuni, nao watakaa na kudumu milele. Maana tunamtumaini Mungu aliye hai na ngome, na yeye ndiye anayesimama kuwa jabali upande wetu, na yeye ndiye anayesimama kuwa mwamba na jabali juu ya maisha yetu. Ninaamini kabisa ya kwamba Mungu mkono wake si mfupi atakashindwa kuokoa. Yeye aliyewaokoa Meshaki, Shadraka na Abednego, aliyemwokoa Danieli na simba wakali, atatuokoa pia na ugonjwa huu. Nina hakika kwa sababu ninamjua Mungu. Yawezekana wewe unakiabudu usichokijua, mimi ninamwabudu unayemjua, ni Yesu aliye hai, aliyesema kwake yote yanawezekana. Kwa kuwa ninamwamini yeye na kumwabudu nimjuae, ninaamini atafanya kwa wakati, ninaamini atatenda. Tuendelee kusimama mbele za Bwana, tuichape injili iende mbele. Kamwe asiwepo mtu awaye yote wa kusema tunyamaze kimya, kwa sababu Mungu ndiye anayelisimamia taifa, na taifa ni la Mungu wala sio la mwanadamu. Na ili liwe la kwetu, lazima tumwambie Mungu asimame na taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Taifa ni taifa la Mungu. Tukimkabidhi Mungu taifa hili, tukimkabidhi Mungu taifa la Tanzania, atalilinda na kulipigania. Taifa hili ni taifa la Bwana, nasi tunaishi ndani ya taifa la Bwana. Tumwambie Mungu asimame na Tanzania, tumwambie Mungu asimame na Afrika Mashariki, tumwambie Mungu asimame na Afrika yote, tumwambie Mungu asimame na ulimwengu wote na mataifa yote. Nina hakika kabisa ya kwamba kwa wale wanaolitilia jina la Bwana wataokolewa. Ninaamini kabisa ya kwamba wataokolewa. Kwa wale ambao wanalitilia jina la Bwana nao wataokolewa, maana maandiko nasema kila atakayelitilia jina langu ataokoka, asema Bwana wa majeshi. Nisikilize nikwambie, nami nasema siku ya leo, ukisimama mbele za Bwana, ninasema wazi siku ya leo, ukisimama mbele za Bwana katika shida hii, hakuna cha daktari, hakuna cha tabibu fulani. Tusimame mbele za Bwana, yeye ndiye anajua jinsi ya kututoa ndani ya upepo huu mchafu. Yeye ndiye anajua namna ya kutondoa ndani ya shida hii. Tukisimama mbele za Bwana, hakika hatotuacha kamwe. Tukiendelea kuwa waaminifu mbele zake, tukiendelea kuwa ni watu watiifu, wanyenyekevu, ni watu ambao wanashika na kutenda ndani ya sheria yake, watu wanenenda ndani ya mapenzi yake, kamwe Mungu hatotuacha. Atatuacha endapo tutayumba na kuhama kiimani, maana hapendi kabisa kuwaona watu wenye imani haba mbele zake. Anataka watu wenye misuli ya imani, anataka watu wenye mizizi ya imani. Nasi tusimame mbele zake, hakika hatotuacha kamwe. Nami siku ya leo nimekuja nikutie moyo ndugu mpendwa, nimekuja siku ya leo nikutie moyo kwa maneno haya ya kukwambia kwamba usiogope, na kukwambia ya kwamba usiogope kamwe. Yuko Mungu aliye mwaminifu juu ya maisha yetu. Simama wewe na familia yako na mkashikana mikono, mkamwinua Yesu ndani ya familia hiyo, mkamwinua Yesu ndani ya mioyo yenu, na mkasema, Bwana tawala, wewe peke yako ni mwaminifu. Ninayaweza na utayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ninarudia tena, ninayaweza na utayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ninaamini kabisa ya kwamba tunaweza na zaidi ya hapo, na tunashinda na zaidi ya kushinda, lakini katika Yesu atutiaye nguvu. Usiogope, usiogope kamwe. Simama imara, simama kiume, mwambie Bwana niinue tena, mwambie Bwana nakuamini wewe, wewe ndiyo makimbilio yangu. Wewe Bwana ukasimame ndani ya mji wangu, ukasimame ndani ya kazi yangu. Popote ulipo, acha nikutie moyo. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, soma kwa bidii, usiwe na mashaka. Simama, mtumaini Bwana. Ikiwa wewe ni daktari, ni nesi, muuguzi wa namna yoyote ndani ya hospitali hizo, simama, mwamini Mungu atakutetea, atakupigania. Ikiwa wewe ni mwalimu, ikiwa wewe ni rais, ikiwa wewe ni mbunge, ikiwa ni waziri, ikiwa wewe ni cheo chochote kile, nazungumzia viongozi wote, watendakazi wote, wafanyabiashara, watu wote walioko makazini, nazungumzia watu wote walioko makazini, simama imara. Simama imara. Mlioko majumbani, simama imara. Mlioko popote pale, mashambani, mijini, simama imara. Mungu atakuinua na wakati wake ndio huu. Mungu atakuinua na wakati wake ndio huu. Sikiliza nimalizie kwa maneno haya. Mahala ambapo sisi hatuwezi, mahala ambapo ndio wakati mgumu, tunapaswa kumpa Mungu wakati huo ili aweze kujitukuza, aweze kujitukuza katika wakati mgumu. Usikubali kabisa kuachia moyo wako na mambo mengine mabaya hatarishi yakapata nafasi ndani ya moyo wako, magonjwa yakapata nafasi, hofu ikapata nafasi, maneno ya wanadamu yakapata nafasi.
Hebu mwambie Mungu, tawala ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako ainuke, aseme na wewe. Ninaamini kabisa ya kwamba tutaujenga mji wa Bwana ndani ya Tanzania. Tutaujenga mji wa Bwana, tutalijenga hekalu la Bwana ndani ya Tanzania. Na ninaamini kabisa ya kwamba tukimwamini Yesu aliye hai kamwe hatutaangamia. Tukimwamini Jehova kamwe hatutatetereshwa wala kutikiswa na jambo lolote. Mungu akubariki sana ndugu mpendwa, na ninashukuru kwa kuendelea kufuatilia chaneli hii. Endelea zaidi kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho na mambo mbalimbali mema ya Mungu ambayo ataendelea kuiachilia ndani ya chaneli hii. Endelea kusubscribe, share, like, lakini pia comment kile ambacho umepokea kwa namna gani, ili nifahamu ya kwamba umepokea vyema na hili neno limekaa ndani yako, ili nifahamu ya kwamba umepokea vyema na haya mafundisho ama hili neno limekaa ndani yako, basi comment eme pale na Mungu atakubariki sana. Share zaidi kwenye magrupu mbalimbali, share zaidi mahala tofauti tofauti, ili na wengine waweze kujifunza, wainuliwe ndani ya mioyo yao. Kikubwa ama kazi yangu na watumishi wengine ni kuweza kumwinua Yesu ndani ya mioyo ya watu na sio kuwapa hofu, ni kumwinua Yesu aliye mkuu, Mungu aliye hai ndani ya mioyo yao na kuwaondolea hofu. Lakini wale watumishi wanaowajaza waumini wao na wanadamu hofu, hao ni watumishi vivuli na feki ambao hawatakiwi kuwepo duniani. Wacha nizungumze, ikiwa wewe ni mtumishi wa kweli, wewe ni mtumishi wa kweli, naongea na wewe. Ikiwa wewe ni mtumishi wa kweli, wewe ni mtumishi wa kweli, simama kuwainua watu mioyo yao ndani ya kanisa. Simama mitaani, mahala popote, waambie wanadamu hao, waambie watu hao ya kwamba Yesu anaweza. Waambie watu hao ya kwamba Yesu ni mkuu. Waambie watu hao ya kwamba Mungu anaweza. Waambie watu hao ya kwamba Yesu anafufua, Yesu anaponya. Watoe hofu ili waishi kwa kumtumainia Mungu na sio kuwajaza hofu. Jina la Bwana libarikiwe. Nami niseme ya kwamba endelea kufuatilia zaidi chaneli hii na Mungu akubariki. Tukutane tena wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.